Vipi wasee? Another new week. Na kitu ya maana ni ati you are worth it sober. Hiyo ndo kitu mimi huwaambia wasee. Majina ni Mark Justin Kamau, mimi husaidia wasee kutoka kwa addiction. Subscribe hii channel yangu ya YouTube, Mark Justin Kamau, Facebook Mark Justin Kamau. Tusaidiane, kama ni daughter yako, kama ni son yako, kama ni wewe pia unapitia addiction, kama ni brother yako ama sister yako ama whoever, God anaweza mtoa kwa situation. Na usiwahi dharau msee useme ati yeye hawezi toka. God anaweza kuja kwa hiyo village atoe huo msee ameishi kwa addiction ili aonyeshe wasee yeye ni God. God saa zingine anafanya vitu zingine kujiglorify. The same thing alienda kwa Lazarus, alingoja tu mpaka akufe. Jesus alingoja mpaka yara Lazarus akufe ili aonyeshe wasee kuna power ya resurrection than healing. Hivyo ndo wanataka kufanya. Maybe sa reason sana yako anapitia hizo vitu zote ni ile siku God atakuja ataonyesha wasee yenyewe si do, si rehab, si nini, ni God alikuja kwa life yake. But in the process nasaidianga wasee kuwaongelesha, kuwaonyesha the way forward, na pia niko na center pale Murang'a, nasaidia wasee sana sana ku get out of addiction, gambling, sets, whatever the addiction you are going through. Tunakaa na wewe pale miezi 3, na pia naweza kufanyia outside patient pale, utakuwa unakuja unaenda na kusaidia the very nice program ile niko nayo na very nice journey ya kukusaidia to get to Jesus, because unaweza kuja kwa recovery na ukose kuenda kwa Jesus. Jesus is the only person mwenye atakufanyia ukuwe na more power na furaha mingi sana on the inside. So leo pia naendelea na video penye tuliachia last week about gambling, na nilifika mahali nikawaambia juu ya denial. Kuna kitu kingine nataka kuambia leo inaitwa confirmation bias. Confirmation bias ni kama tu rationalization, but ni ile unatoa tu excuse ati yo ni venye niko so bored ndio maana nakunywa, ndio maana na gamble. Juu leo tunaongelea juu ya gambling, ndio maana na gamble ni juu ya venye niko idle, ni juu ya venye sijui job imekuwa mbaya, ni venye wife hana pampers, sijui venye wife hana nini. Kitu ya maana unafaa ujue gambling haitawahi kuwa a way ya kukusaidia kusolve issue zako. Actually kuna msee alikuwa anaitwa Albert Einstein alisema that insanity is doing the same thing and expecting different results. Wewe ni gambler, umepoteza job, hakuna pesa na hiyo pesa imemalizwa na gambling, na unadhani ati the same gambling ndio itakusaidia upate pesa. Na nilikuambia gambling, kama umefika place ya kukuwa na gambling addiction, it's not about money anymore. It's about the highness you get when gambling. That's why hata u lose pesa ngapi, hata kama una lose, juu unataka ile highness, una feel vizuri, una deal na emotions zako kama stress na anger ukiwa pale ukibet. Ndio maana hata ubet aje utaishi ku lose more money. That's why usifikirie ati niki lose job ati nitaenda kugamble na pesa yenye nilikuwa nimesave. Utaipoteza yote na upoteza hadi vitu za nyumba. Mimi niliuza hadi viatu, hadi jacket mimi ningeuza kukinyesha ili ni bet. That's how dangerous addiction is. Nilikwambia hizi ni spirits and the only way to fight them is through prayer na ku bring in a new way of living, ku bring in spiritual principles like honesty, willingness. Achana na hiyo mambo ya denial na hii mambo tunaongea confirmation bias. Leo pia ningetaka tuelezee stages of gambling addiction. Yes, tumeongelelea gambling, 3 out of 4 people Kenya wana bet. Tumeongelelea mambo ya the world 2 years ago was making losses of up to 400 billion US dollars when it comes to gambling. Na labda imeongezeka. Kenya itself 30 billion US dollars. Every day gambling sports books zinafunguliwa. Hizi za online betting. Casinos zinafunguliwa every day because wasee wameona venye our young people wako lured into easy opportunities. That's why hata wasee wanakuja na online scams ya kukuonyesha naweza kupea job haraka haraka, lazima lakini kwanza toa kakitu. It's the same thing. Hizi mambo ya Bitcoin. If you are not wise enough to research something before you get into it. Na kuna msee aliniambia, my brother in law, he told me very well that ukiingia Nairobi uone msee anakupea pesa haraka na very easily, hebu jiulize kwanza, think twice before uone hiyo. When the deal is too good, think twice. Na hiyo ndo mentality unafaa kuwa nayo kwa gambling. Nothing will be handed to you. TD Jakes husema that he has never seen anybody who has succeeded in anything until they were ready to toil, until they were ready to sweat through blood, through thick and thin, through a lot of time failing and standing up. Kobe Bryant, all the greats in the world, we know them through hard work and determination and having the Mamba mentality inside them and the beast mode that even if I fail today, I will still stand up tomorrow. But gambling inakuonyeshanga that kitu itakuja, ati utapewa 30 million rahisi. Hakuna kitu kama hiyo. So toa hiyo mentality. Na hii nakwambia from my heart. Juu unajua kenye gambling ilifanya. Losing friends, losing yourself, thinking of suicide, being hopeless. Ha, usitake fika hiyo point. So tuanzie hiyo stage ya kwanza manze. Stage ya kwanza tunaiitanga winning stage. Ni rahisi, wasee wengi wenye huenda gambling siku ya kwanza wana win. Devil ni mjanja. Na nilikwambia devil ni mjanja in such a way that he is so organized. That's why the first day utaenda kubet ama kukunywa, hiyo kitu itakufanya ufeel vizuri. But kuna difference ya immediate results Na future results. Most of us as addicts tuko impulsive na tuko myopic in such a way that, nataka kumaanisha hivi, tunaangalia decision zetu tu effect yenye inatupea hiyo time. Nimepoteza BBS, nimeenda nikabet nikawin. Umejiuliza hii kubet in future, in 10 years to come, kama hii betting itakuwa bado inanipatia pesa? I wish unaweza shika hiyo point. Nimeingia kwa casino, nimebet. Hii betting nimeifanya leo, ni itanifanyia hivyo leo, kesho. Unajua ukifungua ka biashara, yes, hata kama katafungika, at least kuna kalesson katakupea kenye utatumia kwa the next business. Unaona, that's the difference between business and gambling. That's why usiwahi sema ati hata kwa biashara tuna bet, hata kwa relationship tuna bet. Hizi vitu zote zinakupeanga lesson. Ufail kwa business inakupea ways of how you cannot do. Michael Jordan alisema ati ili ya make shots zenye ya make, it's because of the 10,000 or more shots that he missed that have taught him what cannot work. It's through hard work every day, sacrificing. So unaweza win mara ya kwanza, and that is the winning stage. Winning depending on gambling kufeed, kukufeed. Siku za kwanza, hata wiki ya kwanza, hata mwezi. Hii stage inaweza kaa hata mwezi ama mwaka. Ni kuwin, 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 kuwin. But ask yourself, next year sasa ndo kuna kujanga the second stage, losing stage. Nakumbuka siku ya kwanza nikiwa huko University of Nairobi, nilikuwa na win hata naendea majamaa, tunaenda kwa casino tuna bet. Saa zingine hadi tunatumia gambling as a way of feeding ourselves bila kujua ati in future, haha, Kenya ilikuwa ikuja ni noma. Ilifika sasa stage ya losing stage. Na shida ya gambling na addiction yoyote ni kama pregnancy. Unaweza tuficha siku za kwanza, lakini mwishowe tutajua tu kuna shida na huyu jamaa. Juu ilifika hii losing stage penye saa nikaanza kutopoteza do. Pole pole. Nikafika mahali sasa hata siendi class. Nikafika mahali hata naanza kujichukia mimi mwenyewe. Nikafika mahali hata exam nachelewa. Nimewahi chelewa exam bana, nikafika 1 hour late juu nilikuwa na bet na win. Na inafikanga mahali, actually the worst thing that can happen to you as a gambler is a win. The worst loss, the worst win, the worst loss to any gambler is a win. Because hiyo ukiwin sasa ni kama umeongezewa pumzi sasa kuishi casino, kuishi ukibet. Umeona umeishi win hiyo girimbao. Alafu gambler ni mtu very selfish to himself and to herself. Such that hata win ngirimbao, hata hawezi fanyia mtu kitu yoyote, anataka tu kwanza abakishe pesa ili arudi kwa casino. Hiyo ndo losing stage. Unaanza ku lose pole pole, unaanza kukua preoccupied na gambling sasa, unaanza kuona kuna tushida nyumbani, na hiyo ndo itakupeleka sasa to the third stage. Na the third stage ni desperation stage. Hiyo stage ilifika sasa mpaka familia wakajua niko na shida. Pesa yenye nilikuwa natumia na familia hata nikiwa shule sasa situmiwi. Hapo ndo unaanza kujua Shylock. Ukienda mtaa yote hakuna mahali kuna kosanga Shylock. Shylock kwa wenye hawajui manze, ni msee unapelekea simu kama hii. Hii simu tuseme ni ya 30K ama 20K. Anakupatia ngiri mbili, anakuambia next week nataka urudishe ikiwa 2600. Wasee wengi, mimi nimepoteza simu mingi sana huko Mashylock. Juu anakupeanga simu in one week umekuwa umerudisha na 30%. Imagine 30%. Hata yenyewe hatukuwa tunawaza. 30% unarudisha hiyo simu na profit ya 30. That's the desperation stage. Unaanza kupeleka hadi TV yako, unaanza kupeleka hadi simu yako, unaanza kupeleka hadi mazee. Mimi yenyewe nikiwa gambler mimi hata ningekuuza. Unaona, hiyo ndio desperation. Unafika mahali sasa everything you do is around gambling. Au ujali hata shule kunafanyika nini, ujali hata biashara yako inafanya nini. Actually hata ni ngumu sana upate gambler mwenye ako na biz ama kazi. Mimi nimewahi uza hadi laptop ya kazi nikafutwa. That's how dangerous gambling can be. Na sasa ukitoka hii desperation stage inakupelekanga stage ya mwisho sasa. Either unaweza enda kwa suicide ukufe, ama ubaki ikupeleke place inaitwa homelessness. Na homelessness hufika hapa, kila mtu umemuibia. Juu hii ndo stage ya mwisho, umeanza kuibia watu na kuwacon. Hakuna mwenye hata anaweza kukubalisha kwake. Wasee hata watakudanganya, mimi nilioa niko na msee kwangu, ili usiende kwake. Sisa anakudanganya sisi tuko Mombasa, ili usiende kwake juu ukienda huko microwave haoni, fridge haoni, ushaiba zote, simu umeshaiba. Unaenda hadi home kwenu unaibia wazazi. Mwizi gani anaibia wazazi? Hebu jiulize hiyo gambling ni ya nini unaifanya manze? Na hii video ni yako manze. Ama unaweza suicide. Suicide inakujanga juu sasa ume lose, hauoni way out, hauoni nini itafanyika. Ya pili sasa hii ya mambo ya homelessness inafikanga juu kila msee atasha kukataa. Na ya tatu sasa yenye ufika ni death. Na before death, acha hata tuongee ya tatu yenye inaweza kuja, jail. So many people wenye wako jela ni juu ya gambling. Na homelessness pia ni yenye nilikuwa naishi kwa streets. Una bet wapo, unajua gambling ni so many forms. Kuna gambling ya makasino, kuna gambling ya streets ile ya pool table, kuna gambling ya makadi. Unajua wasee kazi yao ni kucheza tu kadi na tule tungine twa kurusha mawe. Na kuna msee ako so much preoccupied na gambling in such a way that akitoka casino ako kwa pool, ukimkosa kwa pool ako kwa kadi.
Yaani anajua utu tu game tuote twa kubet. Yeye kazi yake ni kubet, life yake ina revolve around gambling. Akiwin hata SportPesa yeye amekimbia casino, akitoka casino anakimbia kwa pool. Hii ni stage sasa ya mwisho sasa, na inaweza kulead kwa jail. Mimi nilienda jela juu ya kuiba simu za wasee. Unafika mahali hadi msee alikuwa mzuri, sasa amefika hii stage ya mwisho. Juu hakuna msee anaweza mkopesha pesa, juu hana pesa yoyote kwake, na hii kitu inamuitisha sana. Juu nilikwambia gambling si about money, ni about highness. Na juu unataka hii highness sana, lazima uende uibe kitu ya mtu. Unafika mahali sasa, actually watu wengi wenye unaona anadunga hadi mtu kisu, huo ni mtu maybe ametumia madre ama amefika mahali sasa amekuwa desperate sana, na lazima afanye hiyo kitu ili afeed kitu kwa mwili yenye inaitisha sana. Na hizi simu ukiiba ama hizi vitu unaiba, that's why spend hiyo maisha hata kidogo. Hata uibe hiyo simu ya hata ngiriso, utaenda udanganywe huko na mashailo kama maconman huko, unawauzia ngiri 5 simu yako. Hebu jiulize hiyo gambling ni ya nini? Hiyo ndo stage ya mwisho. Na kitu ya mwisho yenye gambling itakupeleka ni either mob justice ama death. Kuna wase wengi niliona jela wakikuja wakiwa wamepigwa mob justice mpaka anakufia hapo. Juu jela hakuna mama yako ama baba yako hapo ati mwenye atakufeed kila siku. Unakuja hapo unapeleka kwa hospitali Kenyatta kila siku ukiwa jela. Juu ushamaliza life yako iko karibu kuisha. Hebu jiulize hizo vitu zote nimeongelea na zingine mingi, ama hiyo gambling inakusaidia in any way. Jiulize. Kaa chini na uache kujiambia ati kuna siku utawahi win jackpot. Ati kuna siku utawahi win 30 million ama 40 million. Hiyo siku inakuanga elusive. Na kuna mzaa yako mahali yako 90 years, 80 years ameishi kufikiria, yani ile kitu tu inampelekanga ni ile hope ati siku moja atawahi piga jackpot. Na hiyo jackpot will never come. Some of these houses wame develop ways za kuwadanganya ati huyu msee aliwin jackpot ili motivate wasee huko nje waone yenyewe kuna msee aliwin jackpot. Unajua? Na nimekuambia the worst thing yenye inaweza fanyika kwako as a gambler is a win. Na juu hiyo win ndio itakumaliza sasa. Utakuwa una bet kila siku, na sasa juu hii pesa imekuja haraka, pia kuitumia ni haraka haraka. Pia Biblia inakataza hiyo mambo ya gambling. Wacha wealth yako ikuwe ni step work. Devil atakuletea vitu haraka haraka, but in the end zitakumaliza. Wealth mzuri ni ile umetake time, step work, step by step. Leo unafungua ka YouTube channel, hivyo kanaenda kakikua, hata haka katakuwa siku moja, hivyo hivyo tu. Kama ni biashara nimeifungua leo, kesho naenda nikipatana hizo connections una create biashara ikiruka hapo juu mpaka unafika mahali ati biashara yako una. Hebu angalia hao ma investor wengi wenye wamekuwa billionaire, because I love watching them. Ni msee anaweza kaa hivi chini hata hajaenda biashara yake, but biashara yake bado inafanya kazi. Juu asha generate systems in such a way that anajua hapa kukikosa finance ikikosa kufanya kazi, I have brought in the best people. Department ya sales ikikosa kufanya kazi, najua ni nani nitapigia. Kama hii haifanyi kazi, najua kuna connections mingi sana nilipata when I was growing the business in such a way that biashara nimeishikilia vizuri juu iko na ground mzuri, haiwezi anguka. But gambling ni kitu unapigwa at 30 million once. Now that's why statistics inasema 95% of these people who win jackpot in 5 years they end up being bankrupt. Ask yourself, do you want to be part of these statistics ya wase wenye wanamalizwa na hii gambling? A big question. Real wealth inakuja na step work. Leo niko hapa but najua by next year nitakuwa hapa. So I will go on step by step. Hakuna kitu ati utahandiwa. Nothing will be handed to you. Kwa jamaa anaitwa Eric Thomas, muangalie pale, ana ni motivating sana. There is one thing I watched in the morning. Anasema vizuri that a lion haiwezi kaa kwa nyumba kwa den yake ati ingojee iletewe gazelle. Lazima iende huko out there and have a lion focus, a burning desire that no matter what nitapata hiyo gazelle. Kuna kitu utaletewa ati nyumba yako, ati ukae kwa nyumba unaingia pale kwa sijui wapi kwa app gani unaanza kubet hizo virtual games ati you win sijui 1 million. Na unajua hiyo ni kitu nakumbuka hadi tukienda namba bet slip mpaka umebeba kibet slip kikubwa, na inafikanga mahali sasa hata ukibet tu kabet kana kupea thao moja huwezi taka, una bet yenye ati itakupea 1 million mpaka unaishingi in illusions. Unaweza kuja hata place kama hii utafute land yenye unaweza nunua na hiyo pesa, na hiyo pesa haitaikuja, wewe utaishingi na madreamland, na sikudanganyi, utaishi hiyo dreamland mpaka ukufe, na utakufa na hiyo umaskini ya gambling juu hakuna kitu mzuri itatoka kwa hiyo gambling. I wish unaweza jua. Mi najua kitu yoyote nimewahi pata na shortcuts unapoteanga. That's why I believe so much in hard work and step work, and you enjoying the process and enjoying the journey and praying to God to help you through the process. Juu process haitakuwa rahisi, na usidanganywe ati kuna kitu yoyote itakuwa rahisi. Wacha nikuulize, Yesu mwenyewe mission yake ilikuwa nini kukuja kwa earth? It was to die for our sins. Do you think it was easy? The process wasn't easy. Wasee kumtukana, wasee kumfanyia nini, his own people kumbetray, the closest people to him. Do you think that Jesus' processes was not easy, and you think that your process will just be easy after you hitting a million and enjoying your life in Malaysia? It won't be easy. If Jesus' process wasn't easy, why do you think your process will be easy? Joseph's process wasn't easy.
Imagine ukirushwa na mabrothers wako wenyewe kwa pit. Imagine ukipelekwa mahali umekuwa sawa kwa Potiphar's house and then bibi yake anakuwekelea. Si hata wase wengine wangekuwa sha give up. Mimi mwenyewe ningekuwa nime give up, nimeanza kuona mbona life inanikujia hivi. But kitu tunaona that journey ya God ni tofauti ya shetani. Ya shetani vitu zinakuja haraka, unaletewa kwa 30 million, but in the end katakumaliza juu hakujapata the right connection and the right character for it. But kitu ya God ni step work, pole pole. Sometimes hii process ni painful, but if you keep praying and keep on connected to God, atakusaidia in the end. That's why leo Yesu umerushwa kwa brother zako kwa jela, but hii mission yote ni juu ya ile glimpse God alikuwa amekupea, hiyo dream alikuwa amekuwekea when you are young, that one day you rule over the land like Joseph. But you have to be through processes, sometimes very painful processes, that will grow in such a way that one day when utafika hapa mbele, you glorify only God. Na hivyo ndo God anataka, anataka glory yote iende kwake. So acha kudhani ati uta hit jackpot, ati utapiga jackpot. Kama hujapiga hizo 4 stages of gambling addiction, jiulize unafanya nini. Next week tutachapa tuone the other three stages za recovery from gambling, and nikuonyeshe some few ways unaweza tumia kuachana na gambling. I wish kila msee yako hapo Kenya anaweza embrace hard work, anaweza embrace step work, anaweza embrace kujipenda na building confidence and working on to get close to God, because God will help you through the journey and through the process. And no matter how painful the process is, sometimes God anataka ukue in such a way that you are strong enough to handle what is coming, because what is coming from God is so great in such a way that it requires you to be so strong. So quit hizo mambo ya anger issues, mambo ya kutoforgive watu, mambo ya kujichukia, mambo ya kujiforgive. Hizo zote God hawezi kubless ukikuwa petty. Na Sermon pale TD Jakes anasema that purpose is in petty. Hata kupatia hizi vitu kama wewe ni petty, unajali kila watu wanasema, unajali sijui likes zimefanya nini. You have to be strong enough in such a way that when he blesses you, he can trust you well enough with whatever he has blessed you. Si you like hiyo page yangu pale Facebook, Mark Justin Kamau, ama usubscribe hapa Mark Justin Kamau hapa YouTube. Namba yangu ni 0712303860. Ukiwa na mtoi wako anapitia hizi mashida zenye nimeongea, kama mimi nilimake it na unasikia venye naongea yenyewe, kama nilimake it out, si umlete nimuonyeshe mwenye atamsaidia, si mimi. Mimi tu ni channel ya kumsaidia kwa mwenye atamsaidia. Mungu akubless. Maombi yangu tu ni ati God atakusaidia utoke kwa hiyo addiction ama hiyo situation imekufanya ukue hopeless. Na this is from the bottom of my heart. You don't know what God is making while you are aching. Nawapenda sana. That is your boy Mark. Tupatane next week. Energy, psych up. Wazi wazi, all it sober.